Nashukuru sana kufika makao makuu leo ya TCCIA kutoa taarifa ya muhtasari kuhusiana na ziara ya mkutano uliofanyika nchini Indonesia katika visiwa vya Bali. Mkutano huo ulikuwa unahusu kongamano la biashara kati ya nchi za Afrika na nchi ya Indonesia. Nchi mbalimbali duniani ikiwemo Japan, China, Russia, Europe na USA wamekuwa wakifanya vikao vya nchi zao na bara la Afrika. Kwa hiyo hiki kilikuwa ni kongamano la pili ambayo nchi ya Indonesia ilifanya. Kongamano la kwanza ilifanya 2021, hili ni kongamano la pili, na zilialikwa nchi 54. Katika nchi 54 hizo, nchi 7 za Afrika na Tanzania ikiwemo ndio zilipewa kipaumbele kwenda kuwasilisha mada 4 katika huo mkutano. Mkutano ulikuwa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 Septemba. Mada hizo, moja ilikuwa inahusu mambo ya rasilimali za madini yaliyoko katika nchi ya Indonesia na nchi za Afrika ya Tanzania. Mada ya pili ilikuwa ni kuhusiana na usalama wa chakula, namna gani dunia, kila nchi inavyopata changamoto za kuweza kuwahudumia wananchi wake wana chakula cha kutosha mwaka mzima. Mada ya tatu ilikuwa inahusu nishati, namna gani swala la nishati na mambo ya tabia nchi yanavyoathiri uchumi wa dunia na nchi moja moja. Na mada ya nne ilikuwa inahusiana na mambo ya afya ya jamii. Kwa hiyo msafara wa serikali ya Tanzania uliongozwa na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkutano ulikuwa na mafanikio makubwa kwa maana ya kwamba TCCIA tulipewa nafasi ya kuzungumzia kuhusu mada ya usalama wa chakula, na mada hiyo iliwasilishwa katika panel discussion na ubalozi wa Indonesia ambao ndio ulisimamia maandalizi hayo, ulifurahiwa na ushiriki wa TCCIA ambayo mwezi Januari 2024 TCCIA na Chamber of Commerce ya Indonesia tulisaini mkataba wa ushirikiano. Kwa hiyo hii ilikuwa ni nafasi ya pili ndani ya miezi 8 TCCIA kushiriki kongamano lingine la kimataifa kuboresha uhusiano kati ya TCCIA na Chamber of Commerce ya Indonesia. Mkutano ulikuwa wenye mafanikio na tumekutana na taasisi mbalimbali na mashirika mbalimbali na viwanda vinaonyesha nia kubwa ya kuja kuwekeza Tanzania. Kuna kampuni moja ya kutoka Indonesia inakuja kuanzisha kiwanda cha mbolea, mradi unaokisiwa kuwa na thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1, na tayari wameshasaini mikataba na TIC pamoja na kampuni ya mbolea ya taifa TFRA, na tayari wakati wowote watakuja nchini kuanza uzalishaji wa kiwanda hicho. Kwa hiyo tunategemea ile nakisi ya mbolea kwenye serikali ya Tanzania mpaka ikifika mwaka kesho itakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile kwenye upande wa madini, serikali ya Tanzania iliongozwa na waziri wetu wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambaye alitoa mada kuhusu madini mbalimbali ya kimkakati ambayo bahati nzuri Tanzania tumebahatika kuwa nayo. Madini hayo ni kama vile nickel, cobalt, tin na makaa ya mawe na kadhalika. Kwa hiyo wawekezaji kutoka nje Indonesia na nchi mbalimbali wamekaribishwa waje kuwekeza katika madini hayo ili kuongeza thamani na kuongeza ajira, kuongeza mapato na uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Baada ya hapo tulifanikiwa kutembelea nchi ya Malaysia kwa mwaliko wa balozi wetu wa Tanzania nchini Malaysia, Balozi Mahadhi Maalim, na hapo tulipata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara wa nchini Malaysia, lakini vile vile tulihudhuria, tulialikwa kwenye kikao na National Chamber of Commerce and Industry of Malaysia ambayo ni apex body, ina chemba ndogo ndogo 5, chemba za viwanda, chemba za kilimo, chemba za viwanda, chemba za wafanyabiashara wa kaliba mbalimbali, Chinese Malaysia Chamber, Indian Malaysia Chamber na kadhalika.
Kwa hiyo wamefurahi sana kupata ugeni kutoka Chamber of Commerce ya Tanzania. Wametoa mawasiliano ya rais wa Chamber, makamu wake na executive director wa Malaysia Chamber of Commerce. Wamefurahia kwamba tuanze mazungumzo, na leo nimefika pa makao makuu kuleta zawadi ambayo imeletwa kwa rais wa Tanzania Chamber of Commerce na executive director na vile vile contacts, ili mawasiliano kati ya Tanzania Chamber of Commerce na Malaysia na Chamber of Commerce yaanze mara moja kwa kuanza kwa mikutano ya Zoom, mikutano ya webinar na hatimaye tuweze kusaini mikataba kati ya chemba hizi mbili. Malaysia na Indonesia ni nchi zina uhusiano wa kihistoria na nchi yetu ya Tanzania tangu wakati wa baba wa taifa wa mwaka 1964, na wana mapenzi ya kuendelea kushirikiana kwenye nyanja ya kiuchumi, kijamii na kibiashara. Asante sana.